Wasiwasi yoyote. Nafikiri tumecheza mechi ngumu sana leo. Miongoni mwa mechi ngumu ambayo tumecheza ni ya leo dhidi ya Fountain. Nafikiri wao pia walikuja kwa ajili ni ardhi yao ya nyumbani, na ukizingatia Fountain ndo wameileta Simba hapa. Kwa hiyo walikuwa na kila sababu ya kupambana ili kuweza kupata alama tatu au angalau alama moja ambayo wameipata leo. Yeah. Sisi hatuna mashaka na mtu ambaye yupo kileleni, anaongoza kwa magoli. Actually ligi bado inaendelea. Yeah, na target yetu ni ubingwa tukiwa bado tunaendelea kujenga timu yetu. Kwa hiyo wala sina mashaka na masuala ya ubingwa kwa sababu najua nini ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo mimi binafsi sina mashaka na timu yao. Leo game ilikuwa very tough, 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 lakini tunawapongeza Fountain, wameonyesha kiwango bora sana, lakini pia tumpe moyo kijana wetu Ladack Chasambi ambaye amejifunga kwa bahati mbaya. Hayo ni makosa ambayo yanatokea kwenye mpira. Kwa hiyo asivunjike moyo, asijisikie vibaya, ajue kwamba makosa ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kilichotokea ni kitu ambacho yoyote anaweza kukifanya. Kwa hiyo a cool down, ajue kwamba ili ujue lazima ukosee. Kwa hiyo asijisikie vibaya. Hicho ndo ambacho sisi kama mashabiki wa Simba tunaweza tukakizungumza, kwa sababu tunajua hayuko sawa. Yaani kwa namna moja ama nyingine anaamini yeye ndo ameifanya timu imefika kwenye kiwango kigumu kama hichi. Kwa hiyo binafsi tunamwambia kwamba ni matokeo ya mchezo na mpira ni dakika 90, na sisi tunampongeza, amefanya kazi kubwa. Hata penalty ambayo amini goli ambayo limetokea, faulu imetokea kwake. Kwa hiyo tunampa moyo kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, asijisikie vibaya.
Bado ubaya ubwela inaendelea.
Exactly, unaendelea. Japokuwa leo ulitaka kuturudia.
Ambia na niliwaonya sana Simba kabla hawajaja kucheza. Nilipofanya interview ya kuwakaribisha wananchi wote kushiriki kwenye mechi hii, niliwaambia kwamba timu ya Fountain Gate sio timu ya mchezo. Timu hii imefuzu, timu hii itakuja kuwadhalilisha, na nikawaambia tunakuja kumnyonyoa manyoya ya mnyama. Hawakuamini. Na wakati wanakuja nasikia walikuwa wanasema tunaenda kucheza na timu ya watoto wanaojifunza. Kwa hiyo walikuwa nafikiri wanakuja kufanya mazoezi, lakini nafikiri wamepata majibu yao kwamba ni kweli timu ya Fountain Gate ni timu ambayo iko fit na tumewaonyesha leo. Tumetoka draw. Wao ni timu kubwa, wanajiita timu kubwa, lakini wajue kwamba Fountain Gate nayo ndio hiyo inakuja, na wengine wanaojipanga kuja Manyara wajue kwamba wakiingia hapa kwa raha hawatatoka salama.
Sasa tumegawana alama moja moja. Kituo kinachofuata ni hali hapo mbele yetu.
Ndio.
Basi mmeona waamuzi wamefanya kazi yao, tunakubali. Ndio mpira wa miguu. Tumepata alama moja na wamepata alama moja. Fountain Gate ikapata alama moja kwa Simba tukiwa pungufu. Ndio ligi akiwa Hashimu Kilamile. Striker akaenda kudaka nyinyi.
Mnatuma salamu gani? Kuna wengine watakuja hapa.
Yule ni striker yule.
Wajipange sana.
Yule ni striker.
Striker akawa golikipa.
Pressure amerudi. Yule ni striker.
Yale yajirudia mkitokea Tanzania. Yaliyotokea Italia. Yanarudi Bongo.
Bado ulisema ni jehanamu hii.
Sio kwamba yani ukisema kwamba sisi hatujafunga wamejifunga wao, hamna. Mpira ndio maana wanakuambia mpira ni mchezo wa makosa. Unavyofanya kosa wenzako ndio wanapokuadhibu. Ile yani hesabia kama ni kosa ambavyo labda mimi naweza nikaenda kudefend nikakosea, watu wakafunga, na yeye kashindwa, kafanya kosa na sisi tumefaidika na kosa lake alilofanya. Sio, lakini ukisema kwamba amejifunga utakuwa unakosea, eti tumesaidiwa. Hapana.
Mashabiki wamekuja kwa wingi kwenye uwanja kwanza kwa kwa support.
Jamani,
Unaambiaje kwa mfupi mashabiki wenu unaambiaje?
Tunashukuru kwanza kwa support ambayo mmetupa, waendelee kuja, hii ndio timu yao, waendelee kuja kwenye timu yetu.
Unadhani mbinu walizokuwa wamezitumia golikipa kwa muda mrefu ni mipango yenu mlikuwa mmeipanga labda kuchelewesha chelewesha mechi?
Hamna. Hamna, sio kwamba tumenani, hamna. Ni nani tu ya mchezo ambayo inakuja, ni kucheza mpira, tunajua kucheza mpira unajua unakuwa unajua vitu kama hivyo. Unakuta umepigwa mapresha makubwa, wewe mwisho wa siku unafanya nini? Unatulia, mnaendelea kufanya nini? Kujipanga. Jamani, naombeni jamani.
Mechi ya leo umeionaje lakini?
Mechi nzuri. Mechi nzuri kama hivyo. Simuona mmepata burudani nyinyi wenyewe.
Mimi kwanza kwa upande wangu nikiwa shabiki wa upande wa pili, yaani Yanga da Africa, nimefurahi sana na goli la Chasambi, naamini inawezekana ndo goli bora msimu huu.
Kwa nini?
Ni goli zuri, huoni hata golikipa mwenyewe alishaanza kucheza kama mableka pale wakati anafungwa. Sio ni mziki ule, sio mdundiko.
Lakini kuna mechi kati ya Namungo pamoja na Pamba. Linaonekana ndilo goli moja hapo bora zaidi kuliko hayo.
Manyara hamna kitu kidogo, vyote vikubwa. Kwa mfano leo.
Kubwa lingine tunataka tukamnyonyoe yule mnani mnyama pale, alafu ndugu zake watakwenda kumchukulia huko mbele, watoto waenda wakamchezee. Ndio kazi tunafanya leo. Hatuna jambo dogo, hatuna jambo dogo hata kidogo hapa.